Naitwa Mwalimu Elizabeth Luongo, ni mwalimu wa fani ya ushonaji VETA Arusha. Katika kitengo chetu cha ushonaji tunafundisha mavazi ya aina mbalimbali yakiwemo ya kike na ya kiume, lakini tunafundisha pia namna mwanafunzi anavyoweza kubuni au kuyaongezea mavazi thamani kama ambavyo mnaweza mkaona hapa yalivyo katika display yetu hapa na mezani. Lakini vile vile sisi kama VETA tuna mafunzo ya aina mbili katika kitengo hiki cha ushonaji, kwamba tunafundisha mafunzo ya muda mrefu miaka 2 hadi 3, lakini pia tuna mafunzo ya muda mfupi ambayo ni miezi 3 hadi 6. Huyu kijana ambaye tunampokea VETA anaweza akawa anajua kidogo kazi ya kushona au hajui kabisa. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama mwalimu ni kumfanya huyu kijana aweze kujitegemea katika kufanya kazi zake. Kwa hiyo tunamjenga huyu kijana kwa dhana mbili maalum. Amalize chuo akajiajiri mwenyewe au inapowezekana aweze kuajiriwa pia. Lakini tunamjengea misingi imara ya kufanya kazi yeye mwenyewe. Tunawajenga vijana pia kwenye dhana halisi kwamba anapokwenda sehemu yoyote ile akubalike kutokana na kazi ambazo anazifanya kwa kupitia mafunzo ambayo amepata kwenye mafunzo kwenye vyuo vyetu vya VETA. Kama tunavyoweza kuona mbele yetu tuna mikoba ya aina mbalimbali, lakini tunawafundisha pia kutia nguo rangi kama zinavyoonekana hapa. Kwa nini tunafanya hivi kama VETA? Tunamjenga huyu kijana anapokwenda kwenye ulimwengu wa kazi aweze kujitegemea. Anaweza kununua vitambaa vyake mwenyewe, ana uwezo wa kuchanganya dawa kama alivyofundishwa shuleni, lakini akapata product ambazo zinaonekana kama zinavyoonekana hapa. Na kwenye maonyesho haya ya wiki ya vijana tumekuja kuwaeleza vijana kwamba mafunzo yanayotolewa VETA ni mafunzo sahihi kabisa ambayo yatawafanya wao kuweza kujitegemea. Tuwakaribishe vijana wa mkoa wa Manyara, tuwakaribishe vijana wa mikoa ya jirani kuja kujionea kwenye maonyesho haya nini VETA inafanya katika vitengo vyetu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kitengo hiki cha ushonaji, na wanaweza wakajitegemea kwa njia mbalimbali kwa mafunzo ya muda mfupi au mafunzo ya muda mrefu kwa kupitia vyuo vyetu vya VETA. Wananchi tunawakaribisha kwenye maonyesho haya wiki ya vijana. Karibuni mjionee kazi mbalimbali zinazofanywa na wanafunzi wenzenu. Mtaona kazi mbalimbali kama zinavyoonekana hapa na namna mbalimbali ya kuongezea nguo thamani kama zinavyoonekana kwenye display zetu kama tunavyoonyesha hapa.